Watu wengi wanahangaika, naua mchawi wa familia, naua mchawi, naua huyu. Unashangaa hata baada ya mchawi kufa, maisha magumu yanaendelea nyumbani. Hata baada ya mchawi wa ukoo kufa, watu wanaendelea kuto kuolewa, umaskini unaendelea, mabaya yanaendelea, vita vinaendelea. Kumbe shida sio mtu, shida ni mfumo. Anasema hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Haya maandiko yanatuonyesha kwamba tulitegemea kwamba Farao mfalme wa Misri angekufa, wana wa Israeli wangefurahi, lakini amekufa, lakini utumwa na mateso yanaendelea. Manake Farao hakuwa mtu. Farao ilikuwa ni mfumo, system ambayo ilikuwa ni system ya utumwa. Na ndio maana kulikuwa kuna Farao wa kwanza, Farao wa pili, Farao wa tatu. Ina maana Farao kilikuwa ni cheo. Ina maana leo akienda Pastor Kyando akikalia kile kiti cha Farao, naye anaitwa Farao. Akiondoka kiti ama mfumo wa Farao unafanyaje? Unabaki. Ukisoma Biblia utagundua kwamba Farao lilikuwa ni jini la nyoka kabisa. Farao alikuwa ni joka linalokaa katikati ya maji likisema maji haya ni ya kwangu. Na ndio maana uchawi aliokuwa unatumika Misri ni uchawi wa nyoka. Hata Musa alivyotumwa, Mungu akamwambia akatupa fimbo ikabadilika kwa nyoka. Farao na akaita wachawi wake wakatupa fimbo zikabadilika kwa nyoka. Farao ulikuwa ni mfumo. Kwa baada ya mtu mfalme wa Misri kufa, utumwa ukaendelea. Kuna watu naomba mchawi afe nyumbani kwenu, lakini mchawi hata amekufa sasa amezeeka, ila maisha yenu hayabadiliki. Maana yake kuna mfumo, kuna system. Navyoongelea mfumo wa uchawi ni tofauti na roho ya uchawi. Nikisema mfumo wa nguvu za giza, nikatoa mfano kwamba mfano mtu akienda kwa mganga akaambiwa auwe mama yake auwe mtoto wake, alafu akapewa masharti, kila siku kwenye chumba fulani nyumbani kwako utakuwa unakuta kuna milioni 50. Hakikisha kila siku unatumia milioni 50 zinaisha. Sasa huyu mtu akianza kutumia hizo fedha, kinachofanyika ni nini? Ataanza kuzitapanya. Sasa ili azitapanye vizuri, akitoka asubuhi anasema nisitumie magari yangu, ngoja nikakodi magari. Ataenda kukodi magari, msafara wa magari. Yale magari atakayokodi, anayemkodisha yale magari naye anatumia nguvu za giza, naye ukuta ameua mwanaye au mama yake kupata hela. Akitoka anaenda anaingia dukani, anaenda kununua nguo. Kwenye duka analoenda kununua nguo, anafanya shopping, yuko na vijana wengi, anawanunulia na wengine nguo. Yule mwenye duka naye, mwenye duka lile naye katoa kafara ili wateja waje. Na aliyempangisha kwenye hiyo nyumba naye kwenye frame zake katoa kafara ili apate wateja. I don't know if you understand me. Akitoka hapo mpaka jioni anaenda kwenye bar, anasema jamani, walioko nje wakae nje, walioko ndani wakae ndani. Kwenye ile bar anamwaga hela zote, anaamua kununua vitu vyote kwa sababu hela inatakiwa iishe. Isipoisha amevunja masharti. Mwenye baa ile naye ni mtu ambaye amemwaga damu ya mtu ili wateja waje. Mpaka yule dancer atakayekuwa yuko pale mbele anaimba nyimbo, wanaweza wakaimba waimbaji wengi my day, lakini hawafanyeje? Hawatunzi. Atakayekuja mle, unaona watu wanaenda sawa na mtunzo, wanamwagia mamilioni, naye amfanyeje? Naye ametoa kafara, ana ushirikina. Kwa ile hela haitoki nje ya mfumo. Wewe ukienda ukicheza vipi, ukiruka, ukiomba msaada, hela haitoki kukufuata, kwa sababu ile hela inafuata mfumo. Mpaka mabouncer huyu bwana atakao wakodi ni mabouncer ambao kuna bouncer mmoja ambaye naye lazima ameingia agano na nguvu za giza. Anaenda anambia bosi, hebu niazime milioni 10. Bosi anampa tu papo. Nenda unaomba 100,000 upewe, unaomba 10,000 upewe. Yule naye anaanza kuamini kwamba mganga wake anafanya vizuri, kumbe wote wako kwenye mfumo. Ile hela ni iko kwenye mfumo, inazunguka kwenye mfumo, hairuhusiwi kuingia kanisani, hairuhusiwi kwenda kwa watu ambao wako nje ya mfumo. Ikitokea wewe umelogwa, it's fine, lakini ikitokea umeunganishwa kwenye mfumo wa uchawi, kwanza picha linaanza, unazaliwa kwenye familia, bibi yako mchawi. Unakaa unageuka kidogo, umeingia shule ya msingi, wewe ni monta, msaidizi monta, rafiki yako mchawi, mchawi. Kila level ya elimu unayoenda, rafiki unayekuwa naye mchawi. Unakuja unapata boyfriend, girlfriend, mchawi. Ukiingia kazini unakutana na bosi mchawi. Unaachana na girlfriend au boyfriend mshirikina, unaenda kwa mchawi. Mpaka house girl utakayemleta nyumbani kwako unakuta ni mchawi. Kwa sababu ni mfumo ndio unaanza kukuunganisha na watu. Sasa unajiuliza, mbona mimi kila nakoenda niko nakutana na mchawi?